Waswahili wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni, na wengine wanasema tembea uone.
Na Juma Mohamed Yengayenga na wote waliohudhuria katika hadhara hii ni mashahidi, na umekubali,
Na Juma Mohamed Yengayenga na wote waliohudhuria katika hadhara hii ni mashahidi, nami nimekubali.
Umekubali.
Nimekubali.
Leo hii nimetembea hadi mkoani Katavi, ambapo huko nimekutana na bwana mmoja anaitwa Athumani Yengayenga, kijana mwenye umri wa miaka 35, mkazi wa kata ya Shanwe manispaa ya Mpanda, aliyewaacha midomo wazi majirani na wakazi wengi wa mkoa huo baada ya kuamua kufunga ndoa na wanawake watatu tofauti kwa wakati mmoja. Daily News Digital ikataka kujua nini kimemsukuma mpaka kufikia uamuzi huu.
Kwanza kabisa kabla sijawaoa hawa wake zangu watatu nilikuwa na mke. Huyo mke nimekaa naye akiwa peke yake. Nilitamani nioe mke mwingine, maisha na mimi mwenyewe niona kama vile haiwezekani kuoa mwanamke mwingine na yule nikiwa naye. Kwangu mimi ikawa ni tatizo. Nilifikiria sana na iliniumiza baada ya yeye mke wangu yule kuniacha. Nikaona sasa hapa imeshakuwa tatizo. Nitamani kukaa bila mke kabisa. Yaani masuala ya kuoa niliacha. Lakini baada ya kufikiria kuoa, sikutamani tena kuoa mwanamke mmoja, nitaka nioe wanawake wane kwa pamoja, ili akiniacha mmoja nibaki na watatu. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ikawa ni yani kama vile bahati nikawa nimewapata, lakini ni changamoto kuwapata.
Lakini ni vipi Bwana Yengayenga aliwashawishi wanawake hawa?
Nilianza kuandaa maandalizi kidogo kidogo. Tafuta wa kwanza Bi Fatuma hapo, nikamkuta, nikazungumza naye, nikasema nakupenda, nataka kukuoa. Akanielewa, una mke? Nikamwambia ninaye, lakini mke wangu yule ndio hivyo, tushaachana. Kwa mimi nataka nikuoe wewe, tutafunga ndoa. Nikasema hapana, nataka nikuchukue tu kwanza kwanza uwe mke wangu. Akasema hapana, kama kunichukua tu haiwezekani, nataka tufunge ndoa. Nikasema inshallah inawezekana, ila ndani ya moyo wangu nilikuwa na mashaka. Sasa nikimwoa huyu ndio kama yule ananiacha tena. Nifanye maandalizi sasa ili huyu akiniacha niwe na mwingine. Nikaanza kutafuta mwingine. Bi Salma bado hajawa mke, nikawa naendelea kutafuta mwingine, ila ameshakubali kuwa na mimi Asmani. Nikasema inshallah. Nikajitahidi huku na kule kimaisha na banga banga natafuta, basi nikawa nimepata mwingine. Nikazungumza naye akanielewa, na baada ya kunielewa akaniuliza una mke? Nikasema hapana, mimi mke sina, ila nina mchumba. Na mchumba yule ndio hivyo mchumba wa sasa. Takuoa takuoa haifiki, takuoa takuoa haifiki. Sasa kumbe bwana nikuoe wewe unasemaje? Akasema mimi niko tayari. Nikasema inshallah. Akawa amekubali. Lakini zoezi la kutafuta alikuishia hapo, nikawa bado naendelea huku na kule naangalia. Yule bado hajawa mke, na yule naye wa kwanza kumtafuta naye hajawa mke. Nikawa naendelea kuishi mimi kama mimi. Sasa pale ikawa ni changamoto katika kuishi na wanawake kama vile wapenzi. Wakawa wapenzi wengi. Tena wengi kweli, wananichanganya mara huyu mara huyu mara huyu mara. Sasa nashinda kuelewa ni muoe nani. Sasa nafikiria sana nyuma. Sasa yule mbona ameniacha, shida nini? Nikasema hapana, hapa nitimize ahadi yangu niliyonuia mwanzo. Nitafute wanawake wane, kama watalizia inshallah nifunge nayo ndoa wote wane. Lakini sasa ikawa ni changamoto kuwapata, kwa sababu kila mmoja ukiambia kwamba nafunga ndoa, nataka nifunge ndoa na wanawake wane kwa siku moja, hawanielewi. Wanasema kwamba hiyo swala hatujawahi kuliona, hatujawahi kulisikia. Nafanyaje sasa mimi? Nikaamua kutumia mbinu moja ili niweze kuwapata na wao ili waweze kulizia. Nikasema sasa kumbe yule wa kwanza yule nilianza kuzungumza naye, nitakiwa nimchukue kwanza nimweke ndani. Lakini nisifunge naye ndoa, awe kama vile mke ambaye kwa sijafunga naye ndoa. Akakubali, akalizia, nikamweka ndani. Lakini mara kwa mara alikuwa ananiuliza, kwa sababu alikuwa ananiona naishi naye kama mume, lakini sasa situlii, na kwa mara huku mara huku, mambo mengi. Kumbe mimi zoezi langu la kuendelea kutafuta, ila uzuri wangu mimi akawa akiniuliza vipi, na natafuta mwingine bwana, muwe wawili. Bahati nzuri akawa ameshapata taarifa kwamba tayari na mchumba. Akaniuliza, sikutaka kumficha.
Ni kweli ni mke wangu yule, ila sio mke wangu kwa sababu sijafunga naye ndoa. Nyinyi wote ni wachumba. Mimi sina mke mpaka saizi. Na wewe kama unaona kwamba wewe hutaki kuwa mchumba, basi naomba unipishe niendelee kutafuta wachumba niweze kufunga ndoa. Akasema basi sawa, tuendelee kuishi hivyo hivyo. Tukaendelea kuishi naye. Tumeishi naye, tumeishi naye, tumeishi naye huku mimi naendelea kutafuta mchumba mwingine. Nikaja kupata mchumba mwingine ambaye kwa ni mchumba wa tatu, Bi Mariam. Kaenda kazungumza naye. Akasema bwana, kama unataka kuzungumza na mimi na unataka kunioa mimi, cha kwanza kabisa nataka ndoa. Akasema mimi ndoa nitafunga na wewe na mimi niko tayari kufunga ndoa, ila ndoa yangu mimi bwana nataka nifunge ndoa na wanawake watatu. Akashtuka, watatu? Kwa hiyo haiwezekani. Sasa wewe haiwezekani kivipi? Mimi sijawahi ona hiyo ndoa ya wanawake watatu. Nikasema mimi sifungi ndoa na wanawake watatu, mimi nafunga ndoa na wewe. Hao wengine waache. Hao nafunga nao wao. Mimi ndio nafunga ndoa na wanawake watatu, ila wewe unafunga na mimi tu mume wako basi. Sasa inakuwaje kwa siku moja? Akasema hiyo sasa ni kazi, ni sio kazi yako, ni kazi ya shehe. Shehe ingekuwa na yupo hapa ungemuuliza shehe, hii ndoa inakuwa kwaje? Ila mimi najua nafunga na wewe nimemaliza. Na mwingine nitafunga naye nimemaliza. Ile itakuwa siku moja, akasema sijawahi ona. Sasa kama hujawahi ona, sasa ipo siku utaona.
Vipi kuhusu makazi?
Wake zangu kila mmoja anaishi sehemu yake. Kwa sababu mkubwa kabla bado sijamuoa nilikuwa tayari nishamjengea nyumba yake. Na nikamwambia hapa ndipo utapokuwa unaishi. Ila kila mwanamke hao wanawake wengine kila mmoja kwa andaa mazingira kwamba kila mmoja nitamchukua atafikia kwake. Kwa kila mwanamke anakaa nyumbani kwake. Na hapa tupo kwa mke wangu wa pili. Ila mazungumzo ya wao na mimi tukikaa sehemu moja, mazungumzo ni mazuri na yanaenda vizuri tu. Wao kwa wao kwanza wanaelewana na mimi kwa wote tuko pamoja. Na kwa sababu mimi cha kwanza kabisa kabla sijafanya maamuzi yote yale nawasikiza kwanza wao. Nawasikiza wao, nyinyi shida ni nini kwanza? Niambie shida ni nini juu ya hili lililotokea. Tatizo kubwa sana kwao, kwa upande wao hamna shida. Yaani tatizo kubwa ni mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe kwanza kama mume wao ndio natakiwa ndio mstari wa mbele kwa sababu matatizo mengi hayatokei kwao. Mimi ukiona ugomvi unatokea kwa huyu, chanzo ni mimi. Kwa hiyo lazima niulize shida ni nini? Kwa hiyo wenyewe bwana, chanzo ni wewe. Wewe bwana, huyu mbona yuko hivi na huyu yuko hivi? Nasema hapana. Nyinyi kwanza mnatakaje? Kwa hiyo nafuata mwongozo wao, lakini mimi nakuwa ni mstari wa mwisho kutoa neno la mwisho kwao.
Siku ya kwanza nilipoambiwa kwamba mume wangu amepata mwanamke mwingine niliugua pressure ya ghafla. Sasa nikasema kwamba niliugua homa. Nikiulizwa naumwa nini sijui nachoumwa. Hofu. Ni kwamba mwanaume kapata mwanamke mwingine basi mimi nimeachwa. Kumbe mwanaume ana lake moyoni, ana lake jambo. Ile jambo alikuwa kalikaa kakaa kimya. Hakutaka kuniambia mapema. Kwa hiyo alivyoongeza mwingine tena ambaye ndo huyu, aisee, nilihisi kwamba nilitaka tu ardhi ipasuke basi niingie, yani nifunike tu. Nikajua kwamba kwa huyu mwanaume bahati sina. Kwa nimeshaanza kujipanga na maisha mengine. Kwa hiyo alivyosema kwamba nawaoa wote, lakini kukubali nilikubali, lakini nilikuwa sina matumaini kwamba je, hilo la kuoa wanawake watatu kwa siku moja lipo kweli au ni uongo tu anaongea. Kwa hiyo nikamwambia wazazi wangu, na wazazi wangu pia walishangaa sana. Wanawake watatu kwa siku moja. Mwanaume muongo anawadanganya, haiwezekani na hatujai kuona. Ndio ikawa hivyo, sina mengi ya kuongea kwa kweli.
Labda siku ya harusi sasa, baada ya hapo unaona sasa ndo mpo watatu kweli mnaolewa, labda wewe ulikuwa unajisikiaje?
Na siku yenyewe nilikuwa na furaha na sana. Sana tu. Yaani niliona kawaida. Yaani kawaida sana.
Wadogo zako unawachukuliaje?
Na wadogo zangu nawachukua kama wadogo zangu, nawachukua kama ndugu zangu pia. Na sina kinyongo nao hata kidogo. Kwa wanawake wanaokataa, nawaambia wasio na kinyongo, wao wanakubali wamezaa, wakisema kwamba nakuongezea mke wa pili, kubali tu. Najua maumivu utaumia ndio, lakini itafikia sehemu yatapoa, utaona kawaida.
Hamuoneani wivu?
Aka. Mimi naomba mume wangu aongeze. Aongeze mwanamke mwingine. Hatujakamilika. Sheria ya dini wanawake wanne. Hapa katikati bado kuna pengo. Aongeze tukamilike.
Mnamwahidi nini mume wenu?
Mimi mume wangu kwa kweli namwahidi upendo wa dhati.
Nilijisikia furaha tu.
Na baada ya kuwashirikisha wazazi wako walikusapoti vizuri?
Walinisapoti.
Na
Walikuwa tu wananisihi nimheshimu mume wangu, nimheshimu mzazi wake. Pia na mke mwenza hapa nimheshimu.
maisha yenu baada ya ndoa unayaonaje?
Yako safi tu.
Na sasa ni mke mdogo.
Nilipoambiwa naolewa kuwa mke wa tatu, nijisikia tu vizuri kwa sababu hata kipindi Adamu aliumbwa alikuwa peke yake. Pia akaja akaumbwa mwanamke ambaye ni Hawa. Hawa sio mmoja, ni wengi. Kwa hiyo nilijisikia tu vizuri. Maisha baada ya ndoa ni mazuri pia. Tunapendana, tunaheshimiana. Nimefurahi kupata mabi mkubwa zangu hawajisikii, wapo vizuri kwa kweli.
Majirani nao hawakukosa neno kuhusu tukio hilo.
Mimi ndoa ya huyu Athumani mwanangu, mimi nimeiona ni nzuri sana. Kama wangekuwepo na vijana wengine wenye mtazamo kama yeye, nafikiri mabinti wasingekuwa wanajiuza, wala mabinti wasingekuwa wengi mitaani. Wangekuwa wanajitoa mhanga, mwanaume mmoja na wao wanawake wanne, tena kwa kufunga ndoa kwa faraja kama hivyo walivyokaa. Yaani mimi kama mzazi nimefurahi na nimependa pia. Mimi ni Mkristo Mkatoliki, lakini hii ndoa, yaani kwa mara ya kwanza mimi nina miaka 64 ndo nimeiona.
Ndoa hizo za Bwana Yengayenga ambaye alifunga ndoa na wanawake hao siku ya Julai 8, 2023 katika msikiti mkuu wa Ijumaa inaelezwa kufuata taratibu ikiwemo ya kutofautisha dakika 10 kati ya ndoa moja na nyingine.
Hili linakuja kwa kuwa ni amri ambayo ni amri mubah, ni amri iliyohalalishwa ya kufunga ndoa na mke zaidi ya mmoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameruhusu hilo la kuoa mke zaidi ya mmoja pale aliposema fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Mwenyezi Mungu amekwisha bainisha, asema kwamba oeni wake kuanzia wawili, watatu mpaka wanne. Ikiwa mtachelea kuwa hamtawafanyia uadilifu, basi oeni mke mmoja. Kwa hiyo Bwana Athmani Juma Yengayenga yeye ameona aanze na watatu badala ya kuanza na wawili. Kwa hiyo kwa mujibu wa dini ni kwamba inaruhusiwa, na nilichokifanya katika ufungishaji wa ndoa hii ni kupishanisha muda, kwa maana taratibu zote na sharti zote za ndoa na nguzo zote za ndoa zilikidhiwa au zilifanyika kwa kupishanisha muda. Mashahidi wa kila ndoa walikuwepo na mawalii wa kila ndoa walikuwepo. Ndoa hii ilikuwa na walii mmoja ambaye ni walii wa mtoto wa kike. Hao wengine kwa sababu ni wasilimu, basi walii alikuwa ni kadhi wa ndoa. Kwa hiyo ndoa hii ilifuata taratibu zote na kanuni zote na sharti zote na nguzo zote, na ndoa hii ilikuwa ni halali kwa kupishanishwa muda, kwa maana ya wa dakika 10 10, na kila mmoja alipata ile ijabu na kabul, na ndoa ikawa imefungwa. Na haina maana kwamba labda pengine ni tajiri sana au labda pengine ni mtu ambaye labda anashikashika vitu visivyokuwa vya nani. Ni mtu ambaye amependa tu kufanya jambo hilo na wala hajatumia mali wala ni mtu wa kawaida kwa namna ambavyo tulivyokuwa tumemwona. Na kufuatia jambo hili, nitoe wito kwa jamii, hasa jamii ya Kiislamu, hasa kwa wanawake wa Kiislamu, kwamba hii ni sunna.
Ni sunna, sio lazima kufanya hivi. Mungu hajalazimisha kufanya jambo hili la kuoa mke zaidi ya mmoja, lakini ni sunna. Na ni sunna ambayo ina manufaa makubwa kuliko wanavyofikiria akina dada zetu, akina mama zetu, kwamba labda pengine kwenye ukewenza kuna mambo ya hatari na nini. Hatari tunaileta wenyewe.
Hata hivyo, Shehe Kakulukulu anasema ndoa hiyo ya watu watatu ni ya kwanza kufungisha, huku akisema kuwa mwaka uliopita aliwahi kufungisha ndoa ya wake wawili kwa mara moja. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter, website na YouTube, Daily News Digital. Na mimi ni Swaum Katambo.